Sirio mama we.
Isote
Yawae.
Isote
Yawae.
Bangu mwana mwaka,
Chifu Chizinga,
nimetoka leo kuitembelea mizimu. Mizimu imenikera sana, inataka nimwandae mlisi wa himaya hii. Je, mimi sitoshi kuwa kiongozi wa himaya hii au mmenichoka mimi kuwa kiongozi wenu?
Chifu Chizinga, wananchi wote wanapendezewa na utawala wako na majeshi yako yote. Sisi tumekufurahia sana uongozi wako, lakini mizimu inapoamua hivyo ni lazima kutekeleza.
Hapana, nataka mimi kuongoza milele, sitaki mlisi.
Mimi nimeanza kuwa mshauri kuanzia kwa babako, kwa babu yako, nikiwa mshauri. Mizimu inavyoamua hivyo ni lazima utekeleze. La kama unapingana nayo utakuja kumaliza nchi yako yote hapa, itateketezwa. Kuomba lazima kutii amri ya Mungu. Kama hutaki kutii amri ya Mungu utaleta maangamizi katika nchi. Mizimu, tunawaomba mbadilishe huyu kijana wetu awe na roho ya kukubali hayo mnayotaka nyinyi.
Natumani kabisa unaelewa uwezo wangu mimi. Mimi kama komando wa chief, himaya zima wanajua uwezo wangu. Na mimi kama komando nataka kuwa na wewe kimapenzi.
Wewe ukomando na uimara wako, mimi unahusiana nini na mapenzi yangu? Mimi siwezi kuwa na wewe, kwanza sina hisia na wewe. Na kingine, mapenzi na ukomando havina mahusiano.
Zacha, nimepigana vita kwenye himaya Kibaya na tumeshinda. Mimi nikiwa komando.
Katika mapenzi kuna ukomando au kuna hisia? Hivi unakuja hapa mwenyewe unaniambia sijui mimi nina mapenzi, sijui na nini, nataka kuwa naye. Kwanza jinsi gani ulivyokuwa huna kauli ya mapenzi? Nataka kwangu. Kwanza sikia nikwambie, sikupendi na kuchukia. Na hata siku moja usikie ukijua kama mimi naweza kuwa na wewe. Kwanza hatuendani. Hebu jiangalie. Wewe na mimi tunaendana? Tunaendana? Sura yako, jinsi ulivyo, mavazi yako, una tofauti gani na kaniku ulivaa? Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na Sacha. Sawa?
Mwezaje kunitamkia maneno mazito kiasi hicho? Mimi ni komando. Nitakuonyesha uwezo wangu. Nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Nahitaji mkaniletee yule binti Zacha. Nampenda sana, lakini hataki kunielewa. Hivyo basi, dawa ni moja, ni kumbaka. Tumeelewana?
Ndio.
Fanyeni hivyo mara moja.
Sawa.
Nimemaliza.
Umetutoa walinzi wote. Saizi litakiwa tu tunamlinda chifu wetu mtukufu.
Tumekuja hapa kusikiliza tukajua utakuwa na jambo la maana la kuongea. Ujinga gani unaopenda kutueleza? Hivi unasahau kama cheo chako na cheo changu ni sawa? Huna mamlaka ya kuniagiza na nikakufuata. Potelea mbali.
Sasa nyinyi
Yo.
naomba mtii amri.
Sawa.
Mimi ni mkubwa wenu.
Sawa.
Nendeni mara moja mkamlete yule binti hapa.
Sawa.
Sipofanya hivyo mtajua mimi ni nani.
Sawa.
Fanyeni hivyo.
Sawa.
Wifi yangu mimi huyo.
Niambie.
Salama tu za wewe.
Safi, nimekumisi.
Mimi nimetoka kulimia magugu. Nikasema ngoja nije hapa nikusalimie.
Asante mwana.
Kuuliza kitu. Mimi siko.
Mbona mjakutana naye huko?
Sasa ningekutana naye ningekuja jamani.
Yupo, mbona kaenda shambani? Kajua labda mmekutana.
Basi sawa, sio mbaya. Nimekuja kusalimia.
Asante mwana.
Unajua nini hivi? Ni lazima nije nimuone Mnyamwezi kwa sababu najisikia vibaya sana kuwa mbali na uwepo wake.
Wewe. Yaani kama nakuona unapompenda mpenda kakaangu.
Na natamani siku moja mimi nije ni mama na yeye aje baba.
Wewe.
Yaani tuje tuwe na familia.
Mimi mwenyewe hapa ndipo nahitaji niitwe shangazi. Maana huku mtaani kote nasikia tu shangazi shangazi, naumia. Nikasema mimi tu niko peke yangu hapa. Ningekuwa hata na kashangazi kidogo ningekuwa nacheza cheza nako.
Msijali wifi yangu. Mimi na wewe sasa hivi nitaongezeka katika familia yako, tutakupo hawa.
Wawili.
Alafu sitakuletea tu shangazi. Nitakuletea mashangazi wengi wa kujaza katika himaya hii.
Ayayaya. Na sisi tulivyobarikiwa. Maana sisi kwetu tunazaliwaga wawili wawili mapacha.
Mapacha.
Na sisi tulivyojaliwa mapacha mapacha utakoma.
Mungu atasikia na utapata. Usijali.
Utafurahi sana.
Sasa kitu Subiri niende nyumbani nikapike afu nitakuletea chakula.
Bwana. Msitaki bwana.
Yaani nimetoka huko shambani sasa nikisema nikae tu hapa bila kwenda nyumbani kuangalia na wanyama wanyama wanaweza kaingia tu ndani afu sijafunga mlango.
Hapa nimekuelewa.
Umefurahi?
Nimefurahi. Hamna shida.
Na Mnyamwezi akija mwambie nakuja sasa hivi naenda kuleta chakula. Leo atakula chakula changu.
Sawa. Sawa.